Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze mambo matatu yanayosababisha mwanamke achelewe kushika mimba. Mambo matatu. Siku hizi wanawake wengi sana wanahangaika kutafuta mimba. Wengi. Tafuta, jaribu njia hii, fanya vile, anaona mambo hayakubali. Lakini tulio wengi huwa hatuchunguzi sosi ni nini, kwa nini nachelewa kushika mimba, wapi nakosea. Sasa leo nakupa hizi mambo matatu. Jambo la kwanza ni uzito. Sasa uzito hapa, aidha unaweza kawa ni uzito wa juu sana au uzito wa chini sana. Ngoja nikupe mfano wa kuku, nafikiri unaweza kunielewa vizuri. Kuku anayetaga huwa analishwa mara moja kwa siku. Tembelea wale wanaofuga watakwambia analishwa mara moja kwa siku. Kwa nini? Kuku akila sana anataga kidogo, na akila ukimrusha, ni leo hujamlisha, kesho kamlisha, anataga kidogo. Hapo sijui unaelewa. Kumbe kuku akinenepa sana utagaji unashuka, na akikonda sana utagaji wake unashuka. Ndivyo ilivyo kwenye mwili wa binadamu. Ukinenepa sana uwezekano wewe kubeba mimba unapungua, na ukikonda sana uwezekano wewe kubeba mimba unapungua. Ndio maana mara nyingi wale wanao struggle sana kutafuta mimba, aidha wanakuwa ni wanene sana au wembamba sana. Ni mara chache kuwapata hawa watu wenye miili ya katikati kuwa na hiyo shida. Otherwise awe na kitu tu kinachomsumbua yeye mwenyewe. Lakini walio wengi sana wanao struggle ni wale wenye uzito mkubwa au uzito wa chini. Na hata wanaoambia wewe una homoni hazija balance, una hormonal imbalance, walio wengi unakuta either wana miili midogo sana au wana miili mikubwa sana. Kwa hiyo ikiwa wewe una mwili mdogo sana, cha kufanya anza kuongeza milo yako ili unenepe kidogo. Sasa na wewe kama una mwili mkubwa sana, cha kufanya anza kupunguza mwili wako. Kabla hujaanza kupambana kutafuta mtoto, punguza kwanza mwili wako. Ukishapunguza tu koma inakubali. Lakini bila kufanya hivyo utahisi umerogwa, utahisi maneno kibao, lakini ukweli uzito wako ndio mchawi wako namba moja. Kitu cha pili ni lishe. Wengi sana pia hapa tumekuwa tunafeli. Unakula vyakula visivyo na afya, chips, kuku wa kisasa, mayai ya kisasa, juisi za viwandani na vitu kibao. Tunajifanya ndo wa mjini. Unajiumiza mwenyewe. Kesho utalalamikia Mungu, kesho utasema hivi, kumbe unavyokula ndo vinaenda haribu sistimu yako ya uzazi. Ikiwa unataka kufanikiwa kupata mimba haraka, jitahidi kula vile vitu vya asili. Kula matunda sana, kula makachumbari sana, hayo masaladi. Punguza intake ya hivi vitu ambavyo nimevitaja hapo mwanzo, kama chipsi, mikate, maandazi, sijui chapati. Punguza hivyo. Kula zaidi hivi vitu vya asili, viazi vya kuchemsha, labda mahindi ya kuchemsha, matunda hayo sana, mboga mboga sana. Utaona faster unafanikiwa kuweza kubeba mimba. Kwa hiyo lishe tulio wengi nasumbua. Ukiambiwa wewe una shida homoni hazijatulia, lishe haiko vizuri. Weka vizuri kwenye hicho kipengele cha lishe, utaona mambo yametulia kabisa. Jambo la tatu ni stress. Sasa ukikosa mwezi wa kwanza umejaribu, umeona hola, mwezi wa pili hola, mwezi wa tatu tayari huko kichwani kuna trigger. Unawaza hata ambao hujawahi kuyafikiria. Kila mtu atakachokwambia unafanya, ile sio sawa sawa. Stress zikiwa nyingi ndani yako, msongo wa mawazo ukiwa mwingi, unapelekea kitu kinaitwa depression. Sawa sawa. Sasa hiyo huko ukiosha kuwa na huo msongo wa mawazo, hiyo stress ikiwa juu, kuna kitu kinatengenezwa kinaitwa stress hormone. Hicho ndio huwa kinaharibu kila kitu. Sasa ukishakuwa na hiyo stress hormone huwezi beba mimba. Sasa jitahidi sana kuweza kuhandle haya mambo, ni kawaida sana. Anayetupa watoto ni Mungu. Yeye ndio anajua huyo mtoto anakupa lini, anakupa huyo mtoto aje kufanya na nini, anakuja kwa kazi gani, kila kitu anajua Mungu. So muombe sana Mungu.
Kuliko kuanza kujihangaisha wewe, kusikiliza huyu anasema hivi, sikiliza. Muombe sana Mungu. Zingatia haya mambo mengine, muombe sana Mungu, utaona mambo yamekuwa rahisi sana. Na wengine, kitu hiki cha kuongezea, huwa hatujui lini siku ya kubeba mimba. Sasa naishi na mume hapo nyumbani, lakini siku ya kubeba mimba hatujui. Sasa siku ambayo sio ya mimba, wewe ndio unabeti, alafu siku ya mimba wewe haufanyi. Hapo pia utaanza kujipa mawazo, stress zitakushika, kumbe hujui lini ubebe mimba. Cha kufanya kama wewe unajiona ni mvivu, masuala ya kuhesabu hujui na unaona yatakuchanganya tu, fanya hivi: kila baada ya siku 2 kutana na mume wako. Kila baada ya siku 2 lala na mume wako. Basi. Huna haja ya kupiga kalenda, fanya nini wewe, kila baada ya siku 2 kazi, kila baada ya siku 2 kazi, kila baada ya siku 2 kazi, kila baada ya siku 2 kazi. Utaona umeshabeba mimba. Sasa hiyo nimekupa trick tu rahisi. Usiangalie oh anasema hivi, sijui siku ya 10 na ngapi, sijui wewe usijali hizo. Wewe tu kila baada ya siku 2, ya siku 2, siku 2, utaona tu faster umeweza kubeba mimba. Na ukiona umekosa this time around, jiandae tena, ukishamaliza damu anza tena safari. Siku 2, siku 2, siku 2. Utaona umefanikiwa kabisa. Kwa hiyo haya mambo matatu walio wengi sana ndio yanawachelewesha kuweza kufanikisha kubeba mimba. Sio uchawi, sio kulogwa, sio nini, sio nini, ni haya. Yafanyeni kazi na Mungu awasaidie. Naamini wengi wenye changamoto hizo mkiyafanyia kazi haya niliyowaambia, kijani, wote mtakuwa mmefanikisha hayo mnayotaka. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.